Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nataka leo nikufundishe ndoto tano kwamba unapitia kwenye majaribu makubwa ila Mungu atakushindia. Ndoto tano, unapitia kwenye majaribu makubwa ila Mungu atakushindia. Watu wengi tunapoota ndoto, mambo mengi tunakuwa wengi hatuyajui. Sauti ya Mungu tunakuwa hatuijui, hatujui Mungu alikuwa anamaanisha nini na anahitaji tufanye nini. Sasa kutosikiliza sauti ya Mungu ina maana ni ishara ya kuja kupotea, kukosa thamani, lakini pia kukosa kile kitu ambacho Mungu alihitaji kuongea na sisi. Sasa leo nataka nikwambie kwamba Mungu ananena na sisi kupitia ndoto na maono, kupitia usingizi pale tunapokuwa tumelala. Ndio maana kumbuka, mwanadamu ana roho na roho ndo huwa inabeba taarifa na sauti ya Mungu. Roho ndo njia pekee ya Mungu kuwasiliana na sisi. Kwa hiyo roho yetu ikiwa imekolapsi, ina maana hamna taarifa yoyote tunayoweza kuipata kwa Mungu. Ndio maana unapoona hauoti ndoto, usije ukahisi uko salama, kwa sababu unakuwa haupati sauti yoyote, maelekezo yoyote, hatima yoyote, direction yoyote kutoka kwa Mungu. Sasa ndoto tano hizi usizipuuze. Ndoto ya kwanza, ndoto unakaa chini, haukai kwenye kiti. Ndoto unashangaa unakaa chini, haukai kwenye kiti. Labda umeingia ni darasani, wewe unakaa chini, wenzako wamekaa kwenye viti. Unaingia ni ofisini au unaingia ni sehemu yoyote tu, wewe unakaa. Kwa hiyo kupoteza kiti au kutokaa kwenye kiti ni kukosa nafasi. Kutokaa kwenye kiti ni kukosa heshima. Kutokaa kwenye kiti ni kukosa ulinzi wa Bwana. Wewe kwambie, kuna kiti cha enzi ambapo anakaa Mungu. Kuna kiti cha shetani ambapo anakaa shetani. Lakini kuna kiti cha mfalme Daudi au wafalme wote. Kwa hiyo kiti kinaonyesha nafasi yako, position yako, wewe ni nani. Watu wenye viti ina maana wana nafasi. Sasa ukiona wewe unakaa chini, ina maana ni ishara ya dharau, ishara ya kupoteza heshima, ishara ya kupoteza baraka, ishara ya kupoteza nafasi, ishara ya kupoteza ukuu. Ndoto ya pili, ukiota umepondwa na jiwe. Let's say unaona jiwe linaviringika, linakuponda, au lilikuwepo pale ukajikwaa kwenye jiwe, au limekuumiza jiwe. Ni nini kiliendelea ndotoni? Ina maana hiyo inakuwa ni ishara ya jaribu, kwa sababu jiwe lina maana mbili kulingana na jinsi ulivyoliona. Ukiona tu jiwe liko pale, jiwe huwa ni Yesu. Jiwe kuu la pembeni waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Jiwe anakuwa ni utukufu wa Mungu. Sasa ukiona linakuponda, ina maana hauko sawa kiroho, ina maana haumpendezi Mungu, haufati sheria yake, ina maana gharika, adhabu ya Mungu inaweza ikupate. Ndio maana ukifuatilia vizuri, kilichoweza kuangamiza wale watu ambao ni Sodoma na Gomora ilikuwa ni hasira ya Mungu, sio shetani. Kwa hiyo walifanya vitendo vya kumtukuza shetani, Mungu akawaangamiza kwa hasira yake. Lakini pia kipindi kile cha Nuhu aliwaangamiza kwa sababu ya hasira yake. Lakini pia kipindi kile cha Farao kwenye mapigo 10 aliwaangamiza pia kwa sababu ya hasira yake. Kwa hiyo kumbe mimi ninachotaka nikwambie, ukiona jiwe linakuponda, jua hauko salama, hauko vizuri na Mungu, au shambulio la kiroho kutoka kwa adui linataka kuharibu maisha yako. Lakini ndoto ya tatu, ukiota unatembea kwenye mto wenye maji mengi au bahari yenye maji mengi. Ndio maana maandiko yanasema nijapopita katika maji mengi hayatonigarikisha. Kwa hiyo kupita kwenye maji mengi ina maana ni ishara ya kupitia kwenye majaribu makubwa, kupitia vizuizi vikubwa, kupitia ugumu. Ndio maana mawimbi ya bahari Yanapopiga au maji mengi yanawakilisha matatizo, changamoto, vikwazo, vizuizi. Iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye mahusiano, iwe ni kwenye uchumi. Kwa jichunguze ni wapi ambapo hapaendi sawa, uparekebishe. Ni kitu gani kinahitajika ili uweze kutoka kwenye changamoto ulionayo? Ni changamoto ya kiuchumi? Ni changamoto ya kimahusiano? Ni changamoto ya kiafya? Kwa sababu Mungu anapokuonesha ndoto, anza kujifanyia tathmini mwenyewe, anza kujirekebisha, uwe vizuri na Mungu, lakini pia uwe vizuri kimaarifa na kimaamuzi. Lakini ndoto ya nne, ndoto upo unatembea uchi. Kutembea uchi ni ishara ya aibu kuonekana ya maisha yako, kupoteza heshima, kupoteza kibali, kupoteza ndoa, kupoteza kazi, kupoteza biashara, kupoteza nafasi, kupoteza, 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 kwa sababu ni aibu. Chukulia mfano mzuri tu, upo una ofisi, labda wewe ni rais, alafu uingie ofisini huko uchi, au wewe ni mbunge uingie, au wewe ni mtumishi wa Mungu uingie madhabahuni huko uchi. Ni nini kinamaanisha? Watu watakuonaje? Kama kichaa, kama mwehu. Kwa ukiona ndotoni uko uchi, ina maana ni kwenye ulimwengu wa roho upo, watu wanakuona. Ina maana unapoteza ile thamani kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10-20 anakuambia vita yetu si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukiona rohoni mtu ameharibu maisha yako, bora hata adui anayeharibu kwenye ulimwengu wa mwili kuliko wa rohoni. Wa rohoni ndo hatari kuliko unavyofikiri. Lakini ndoto ya tano, ndoto unaingia gerezani au unaingia gizani. Kuingia gizani ina maana unatoka kwenye neema ya Mungu, kwenye mwanga wa Mungu. Kusoma kitabu cha Yohana sura ya 1 mstari wa 1 mpaka wa 5, anakuambia ndani ya hilo neno ndimo ulimo kuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru yang'ara gizani, wala giza halikuiweza. Kwa ukiona unaingia kwenye giza, ina maana giza limekuweza, ina maana adui atakuteketeza, mafanikio hutoona, mbele hutoona, hatima hutoona, ushindi hutoona, kibali hutoona, matokeo hutoona, uchumi hutoona, mahusiano hutoona. Yaani chochote kizuri ambacho Mungu anakuwa amekipanga juu yako, chote adui anakuwa ameshaweka tinted ili usiweze kufanikiwa. Kumbuka hapa duniani maadui wapo wanapambana na sisi ili tusifike popote. Kwa hiyo unachohitaji ni kuingia kwenye vita ya kiroho. Unachohitaji duniani ni kuomba bila kukoma. Unachohitaji hapa duniani ni kusoma Biblia bila kukoma. Unachohitaji hapa duniani ni kumtanguliza Mungu bila kukoma. Unachohitaji hapa duniani ni kuishi maisha matakatifu, alafu ili uweze kuwa bize na mafanikio. Nikiwa na maana gani? Unapotengeneza maisha masafi, unapotengeneza maisha ya kumpendeza Mungu, adui hapati mlango wote wa kutokea, kwa sababu maandiko yanasema mshtaki wetu Ibilisi anazunguka zunguka, anatafuta mtu ila ammeze. Kwa hiyo atakumeza pale akipata tiketi yako kwenye maisha yako kwamba umefanya kitu ambacho kimempa support, ambacho ni kinyume na Mungu. Kwa ukifanya chochote kinyume na Mungu, Mungu anaenda pembeni, shetani anaingia. Lakini ukifanya kitu chochote kinachompendeza Mungu, Mungu anaingia, shetani anakaa pembeni. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Ningependa usiache kutuma maombi 12. Watu wametuma maombi, watu wamejibiwa, watu wameona matokeo. Ni wewe tu ndo umebaki. Lakini pia watu wamechukua vitabu vyetu, watu wamepata ushauri kwetu kwenye mahusiano, kwenye utajiri, kwenye imani, kwenye ndoto, kwenye hatima, kwenye utakatifu, na leo maisha ya watu yamebadilika. Usiache kuchukua vitabu. Vitabu hivi vitakusaidia sana na maisha yako, kwa sababu maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, Hosea 4:6. Kwa hiyo na wewe maarifa imekuja, chukua hatua ili Mungu atembee na wewe. Naitwa Apostle, I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.